Niwakaribishe tena katika episodi ya 239 ni katika bonge la burudani safi kabisa wanaita Faltu, na hii hapa ni sauti ya Mfalme Msati mwana wa Singida, baba la baba Simba, yani kizidi kurindima vyema tena katika episodi 239. Lakini kabla ya kuiachia episodi ya 239, bwana huyu hapa ni mdhamini wetu wanamuita Maison Palso. Mkali huyu anatoka pande za DR Congo, Komanda ndiko anakopatikana katika soko la ndizi pale wanakopaki taxi. Ukizama tu pale mzee baba unakuta chata zito limeandikwa Palso. Bwana fika pale uende ukajipatia huduma kadha wa kadha. Ni muuzaji wa movie za kila aina, nikiwa namaanisha kwamba movie aina zote duniani zinapatikana pale kwake. Movie za Kichina, Kikorea, Kifilipino, Kithailand, Bombay, Uturuki, bila kusahau movie za Kizungu pamoja na movie za Kinigeria. Movie za Kibongo pia zinapatikana na hata movie za nyumbani pale pale ndani ya Kongo pia zinapatikana. Lakini pia usisahau ya kwamba mkali huyu ni muuzaji mzuri sana wa flash, memory card, kadirida original kabisa. Lakini pia anauza fast charger za simu. Unaweza ukafika pale kujipatia huduma safi ya power bank. Lakini kuna simu aina zote kwa bei ya chini mpaka na bei ya juu kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kufika pale kwenda kujipatia huduma kadha wa kadha. Lakini pia usisahau ya kwamba ana huduma ya kushusha window kuanzia Windows 7, Windows 8, Windows 10, 11, XP zote zinapatikana pale. Ni wewe tu kufika na kupata huduma safi bila mashaka yoyote. Yote 9 10. Sasa unajipatia miendelezo ya movie zilizotafsiriwa na ma DJs wa ukwe kutoka ndani ya Tanzania. Zote zinapatikana pale kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne na kuendelea siku zote za juma. Kwa mzee mzima wanamuita Maison Palso. Basi unapata huduma safi bila kupoteza time. Ananikaribisha katika episodi ya 239 hii hapa inazidi kusonga mbele zaidi, twende sambamba ya tuzidi kupata burudani ya kutosha.
My girl, many matata, body matata.
Tuliishia hapa katika episodi ya 238, tunaunganisha vyema.
ऐसे आ गए, मैं इन सबको सच बताऊं।
Basi binti baada ya kumwona kocha amekuja akasema, kocha bora tu umekuja. Hebu naomba ueleze ukweli kwamba wasichana wanaongea uongo kocha. Waambie ukweli.
Sir
Waambie kwamba ile video kwamba sio hicho ambacho walichokifikiria wao, tafadhali kocha, zungumza ukweli.
मैं ना जानती थी
Hawa mabinti sikutarajia kama wangekuja kunifanyia kitu cha kinyama kiasi hichi.
खेल सकते हैं हमारे साथ।
Wamenichezea mchezo mimi hawa.
फिर बापू सा नहीं पता लगेगा तो उनको तो सदमा ही लग जाएगा। अभी अभी उनका दिल का दौरा पड़ा था, पता नहीं कैसे झेलेंगे वो।
Baba yangu mimi aliniambia mapema kabisa kwamba nisije nikamwamini mtu yoyote yule.
झूठे please.
Hasa mwalimu, mbona umekaa kimya, zungumza basi.
इस वीडियो में फालतू के लिए जो कुछ भी दिखाया गया
Anasema ile video mlioitazama ya Faltu
सच है, सच है।
anasema ni ya kweli.
Sir जी के बोल रहे हो है?
I am sorry फालतू, पर मैं सबके सामने झूठ तो नहीं बोल सकता।
Alimwambia naomba unisamehe sana Faltu, mimi siwezi kuzungumza uongo,
और उसमें जो दिखाई दे रहा है
na kile ambacho kilichoonekana ni cha kweli kabisa, hakuna hata kimoja cha uongo.
निभाने की कोशिश कर रही
Umekuwa ukijaribu sana kunifanya mimi kuwa mtu wako wa karibu, na nilishakuonya nikakwambia kwamba hapa shule umekuja kufanya mazoezi na kujiunga na cricket.
थी। मैंने उस
Haukufuata mwanaume hapa chuoni. Si unanielewa? Hapa katika hii academy, si umenielewa?
पर तुम तो बाज नहीं आई। तुमने कल रात भी वही हरकत की।
Lakini ukashindwa kunielewa na ndio maana ukaamua kuja hata usiku.
क्योंकि कल रात को मैंने खुद मारे को अपने कमरे में दवाई।
मैंने
Anasema lakini usiku mimi nilikuja chumbani kwako baada ya kwamba na nikaambiwa unahitaji dawa, si ndio? Mimi dawa gani?
और अपने कमरे से एक बारी बाहर निकाल चुका हूं।
Mimi ulikuja chumbani kwangu na nikakufukuza, nikakwambia na uondoke kwa sababu sikuhitaji mtu chumbani kwangu usiku. Si unanielewa?
इल्जाम मत लगाओ।
Wakati muda huo Ayan pamoja na binti ndio wana safari ya kuelekea Switzerland. Basi walifika airport.
Hurry up Ayan, बहुत सारा लगेज है।
Inaambia oh, Ayan.
आराम से तनु, अभी बोर्डिंग में बहुत टाइम है।
Aliambia taratibu Tanu, hatuna haraka sisi. Ghafla simu inaingiza message.
Unknown number से video कौन
Anasema si ndio ile namba ambayo ilinitumia video. Hii namba mgeni mbona ananitumia video?
लेना अयान
Anaambia yani achana nayo, tunachelewa bana.
करना और इमिग्रेशन की भी लंबी लाइन होगी।
Hebu tuondoke haraka, ambaye mtulia kwanza.
चलो।
Twenzetu.
और तो और इसने मुझे कई बारी मैनिपुलेट करने की कोशिश की है हमेशा।
Na nilijaribu kukuonya na kukuambia ukae mbali na mimi na uangalie kilichokuleta hapa.
जब मैंने इसे रात में आने से मना किया तो इसने मुझे दिन में परेशान करना शुरू कर दिया। और हर
Na nilikuambia usiku ule uweze kuondoka, lakini bado ukaona bado haitoshi, ukaamua kuandaa na chakula na kunikaribisha mimi.
रात में घर की लड़की ऐसी बात करती है।
Hasa nikajiuliza wewe ni msichana wa aina gani?
तैयार हूं कि फालतू सिंह सिर्फ चीप ट्रिक्स करने में अच्छी है, क्रिकेट में नहीं। वो ये सारे हथकंडे इसलिए करती है ताकि वो टीम में अपनी जगह बना सके।
Sasa anamwambia kwamba we hapa haukuja kwa ajili ya cricket. Kilichokuleta hapa umeletwa na mambo ya wanaume. Kwa hiyo sasa nadhani mwisho wako ndio huu sasa Faltu. Alafu waliangaliana na mama.
करने के लिए मैं तुम्हें 6 लाख,
Kumbe mchakato ulikuwa hivi.
इसके अलावा इस अकेडमी से जुड़ने के लिए तुम्हें और भी पर्क्स मिलेंगे।
Mchakato ulikuwa hivi. Alimwambia kabisa, mimi nachohitaji, kuna issue nataka niifanye, ila cha msingi kwanza kabla yote unisikilize mimi nataka nikueleze nini. Hicho tu ndio cha kwanza cha msingi.
अगर मैं नहीं कर पाऊंगा तो और कौन कर पाएगा?
Sasa mama alimweleza kile alichokuwa anakihitaji na mtaalamu akamwambia kama mimi nitashindwa kukusaidia sasa atakusaidia nani?
job. मुझे सैलरी के 6 लाख के अलावा 50 लाख और चाहिए होंगे। तो क्या है ना कि मुझे फालतू सिंह की एक्स्ट्रा केयर भी तो करनी पड़ेगी।
Walipanga mipango wakakubaliana. Jomba kati yuko pale, mara ghafla simu yake iliita. Ni ile namba ngeni nampigia. Akajiuliza maswali yapokea au la.
जिस video
Anasema hii namba ngeni imenitumia video na sijaitazama, alafu inanipigia simu tena. Kuna shida gani?
करनी है मैं फोन अंदर।
Akaambia kwa nini uongee naye? Hebu achana naye, weka simu mfukoni tuondoke zetu. Akajiuliza maswali, nikaona hapana.
Hello,
Hello.
तुम्हारे जैसा खुशकिस्मत इंसान
Asa umekuwa ni mwanamume, umekuwa ni binadamu mwenye bahati moja kubwa sana.
तू है।
Yaani mkononi mwako una vitu viwili kwa mara moja.
दूसरी बेचारी यहाँ
Anaona maskini ya Mungu. Nimekutuma wewe.
बहुत हो गई तेरी
Nimekwambia inatosha upuuzi wako.
Warning दे रहा हूँ,
Acha kunipiga piga simu, nakupa onyo la mwisho.
नहीं होगा तेरे लिए।
Umeshanisikia? Acha kunipiga piga simu.
का फोन रखता हूँ।
Sasa binti anasema anatakuwa anazungumza na nani?
ना देखा तो ना सही, देख लो।
Aliambia ni sawa. Hebu subiri nione. Nimekutumia video, itazame hiyo video vizuri. Alafu utaniambia maskini ya Mungu. Faltu kwa sasa nadhani ndio atakuwa anafukuzwa college pale academy.
बेचारी फालतू तुम्हारी इज्जत बचाने के चक्कर में खुद बर्बाद।
Ushahidi wa kutosha uko katika video ambayo nimekutumia. Najua labda hujaitazama, ila ukiitazama ndio utajua nini kinachoendelea.
बचा नहीं पा रही है वो। बहुत बुरा फंसाया क्या उसे? अब मैं क्या क्या बताऊं तुम्हें अयान मित्तल,
Yeye ndio sijui nikwambie nini haya ni metali ujaribu kunielewa.
खुद समझ जाओगे।
क्या क्या हुआ यार?
Imekuwaje Ayani? Nini kimetokea?
और कितने सबूत चाहिए तुम्हें फालतू?
Sasa mama alimuuliza Faltu, unataka ushahidi gani mwingine Faltu?
तुम्हारी इंटेंशंस क्या थी?
Mama nadhani bila shaka nadhani ushahidi wote umetosha.
तुम कहना क्या चाहती हो कि
Haya, unataka kusemaje? Labda kingine, labda kuna kingine unataka kuzungumza?
फालतू मुझे तुमसे बहुत सारी उम्मीदें थी।
Faltu, mimi ninakujua na nimekuthamini sana kwa asilimia kubwa, na ndo maana niliamua nifanye mpango wa kukuleta hapa akademi, lakini kumbe huku ulikofika nako hapakuwa sehemu salama kwa upande wako, umekuja kuchagua tena wanaume.
तुम यहाँ इस अकेडमी में एक पल बाकी की लड़कियां, मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी वजह से बाकी लड़कियों की मेहनत भी वेस्ट हो।
आंटी जी थारे को भी मैं गलत लगती हूँ तो तुम्हारे को पहले से जानो हो ना, तुम्हारे खिलाफ ही कोई गंदी साजिश रच रहा है तो एक बार तनिषा जी को कॉल करो। अगर वो ये वीडियो देख भी लेंगी ना तो भी वो हमारा ही साथ देंगी, क्योंकि वो जानती है मैं ऐसा ना कर सकूं। एक बार कॉल करें।
Binti anasema kwamba tafadhali madam, jaribu kunielewa, hata kama baba yangu akiona hiyo video au Ayani akaiona, hata mimi hakuna. Akaambia wewe unazungumza habari za Ayani hapa saizi. Video inaonyesha wazi kwamba wewe kilichokuleta hapa haikuwa ni cricket, una sababu zako binafsi.
फालतू अब जाओ जाकर अपना सामान पैक कर लो।
Binti anaambiwa fungashe vitu vyake na kuondoka haraka iwezekanavyo. Hata mwalimu aliyemtarajia kwamba ni bora kwake, mwisho wa siku imekuwa sivyo ndivyo. Na hisi hata ile massage ambayo alikuwa anamfanyia ilikuwa ni mchongo kutoka kwa mama.
देख हर्ष, वो जो डील है ना, वो 100% क्रैक होगी।
सही बोल रहे हैं भैया, क्योंकि साहब ने वैसे कहा क्या वो
चाचू हाँ? ये देखिए, फालतू का वीडियो वायरल हो रहा है।
राजस्थान के इत्तरपुर जैसे छोटे गांव से आई फालतू सिंह ने
क्रिकेटर बनने के लिए अपना
Hiyo biashara imekuwa ni biashara mbovu kwa sasa, kwa sababu
से भी नहीं आई बाज।
अरे ये तो अपनी फालतू है। और शनाप
sasa unasema mbona ni Faltu? Sasa imekuwaje mbona hivi tena?
जैसी बकवास ये लोग इसके बारे में कर रहे हैं।
Anasema huyu jamaa mpuzi.
फालतू का वायरल वीडियो देख रहे हैं ना?
Mmeiona video ya Faltu eh?
कर रहे हैं इन लोग।
Yaani huyu binti anafanya vitu vya kipuzi kweli yani.
पागल हो जाएगा, छोड़ेगा नहीं इन लोगों को।
अयान को कोई कुछ नहीं कहेगा इस बारे में।
जी?
अभी थोड़ी देर पहले मैंने भी ये वीडियो देखा, मैंने भी किसी से कुछ नहीं कहा, क्योंकि क्या है ना, हमें क्या पता कि फालतू ने क्या किया है और क्या नहीं। जानते ही कितना है हम उस लड़की को, हमारा भरोसा तो पहले से ही तोड़ चुकी है वो। इसीलिए सही और गलत का फैसला लेने से पहले आप लोग भी समझ लो, वो ठहरी गांव की लड़की।
Sasa mama anasema kwamba mimi sitaki kujua chochote kinachoendelea. Najiuliza maswali tu ya kwamba huyu binti sijajua kama yuko tofauti kabla mnyamaza.
वो लड़की बहुत चालाक है, अपने फायदे के लिए वो कुछ भी कर सकती है।
Yule binti hafai. Hakuna chochote cha kuweza kufanya kwa sasa kwa upande wake.
कि अपने कोच को ही फंसाने की कोशिश की होगी।
Nini? Ndio.
इसीलिए फिर से कह रही हूँ, अयान को कोई कुछ नहीं कहेगा।
Naomba tafadhali jambo msimwambie Ayani.
Honeymoon के लिए
Maana Ayani kaelekea zake honeymoon.
Let them.
Kama ili jambo akilijua Ayani huko aliko, honeymoon itaharibika. Naomba please mkae kimya na msisubutu kusema chochote. Na kujua wewe.
Office के उसे भी
Yuko wapi Sid? Kasema akaelekea ofisini.
वो कुछ
Sasa mpigie simu mwambie asisubutu kumwambia Ayani chochote. Sawa?
Business के लिए कॉल करे।
Tumeelewana?
ठीक है
Sawa, umenielewa?
जी।
Ndio, nimekuelewa. Okay. Shughuli iko hapa mzee baba.
Video और बाकी के विटनेसेस को देखने के बाद हमने ये पाया है कि फालतू सिंह
Bwana, mambo yamekuwa mambo sasa mzee baba. Kipi kitafuata katika episodi ya
तो सबने यही लग
240? Shughuli iko hapa sasa mzee baba. Tuende sambamba katika episodi 240 tujue kipi kitakachofuata.
क्यों यहाँ से कहीं ना जाने वाली। अब सबके सर झुकेंगे।